Mara baada ya kumalizika kwa sikukuu ya wanasimba ikiwa ni Simba Day kwa mara ya 14, na wenye Simba yao ndio hawa. Hawa ndio wenye nchi, ndio wenye rangi zile nyekundu na nyeupe. AGGY SIMBA, Agnes Daniel, huu hali gani?
Ah.
Hii tabasamu mwanana kabisa, pengine inatokana na kipi haswa? Kipi haswa ambacho kimelinyanyua hii tabasamu kutoka huko lilipokuwa kulileta kwenye nyuso yako?
Ah. Mimi nina raha sana mwanangu.
Raha gani?
Kwanza nasema hivi, kwanza namshukuru baba yangu aliyenifanya mimi nikawa shabiki wa Simba.
Ndio, ndio,
Baba yangu popote pale ulipo, mzee Malkiadi, nakupa heshima yako mzee. Yaani kunifanya mimi mwanao kuwa shabiki wa Simba.
ndio.
Nashukuru sana baba yangu. Sawa, yaani namshukuru sana baba yangu yani.
Akukosea.
Ah, acha hizi raha mimi ningezipata wapi ndugu yangu eh? Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye tumefika siku yetu ya Simba Day, na siku ya Simba Day imetamatika kama hivi. Tumetamatika kwa furaha, tumeenjoy soka safi, tumeenjoy burudani safi, surprise nyingi za kutosha, haijawahi kutokea Tanzania, nafikiri sijui hata Afrika haijawahi kutokea. Hii ni mpya na imekuwa burudani kubwa sana kwetu. Kwa kweli, kwanza niwashukuru sana viongozi wa Simba, niwashukuru wote walio organize hiki kitu. Wana Simba tumefurahi sana sana. Tumejaza uwanja mapema sana. Naweza kusema mapema sana tumejaza uwanja. Wana Simba wengi hawajapata jezi. Hata theluthi ya wanasimba hawajapata jezi, lakini angalia watu walivyojaa uwanjani, angalia full house iliyokuwepo hapo, angalia burudani zilizokuwepo uwanjani. Kwa kweli wana Simba, viongozi wa Simba mimi nawapongeza sana kwanza, alafu nawashukuru sana sana. Tumeiheshimisha siku yetu ya Simba Day. Ni siku ambayo tuliianzisha sisi wenyewe tukiwa waasisi wa siku hii ya Simba Day, na wengine wakaiga wakawa na siku zao, wengine wanajiita sijui nani nani, lakini kwa kweli tumeweka heshima kubwa na kila mtu ameona.
Naam, leo hii hakika tamasha na burudani ilikaa mahala pake, lakini kwa kile ambacho tumekishuhudia ndani ya dakika 90 za mechi ya kirafiki Simba dhidi ya St. George, ni kipi haswa ambacho umekiona cha pekee kwa Simba hii tofauti na ile Simba ambayo tumeishuhudia msimu uliopita?
Wanasema kwamba huwezi kupima uwezo wa mchezaji kwa mechi moja, lakini kwa mechi ya leo nilioiona, kwanza muda mrefu niliconcentrate sana kuangalia usajili wetu uliofanyika, kuangalia kambi imewekwa Misri, sawa, wachezaji wamekujaje, kocha ana mipango gani na mifumo gani. Kwa hiyo for real nimeenjoy soka, nimeenjoy burudani, nimeenjoy mpira mzuri. Sasa hapa umeona wachezaji wamecheza randomly, lakini siku kocha akitengeneza kikosi chake cha kwanza, nafikiri Simba itatisha. Kikubwa anachoweza kusema ni kwamba namuomba Mwenyezi Mungu kwanza anipe uzima na uhai. Yaani msimu unaokuja wote niweze kukiona kikosi cha Simba kinapopambana na kuchukua makombe. Pili, nawaombea wachezaji wetu na benchi la ufundi, nawaombea kabisa kwa Mwenyezi Mungu kwamba awabariki, awafunike kwa damu yake. Nasema hivi, wachezaji wa Simba nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu wasije wakapatwa na chochote, kama kuna mabaya yote yanayosemewa kwao yaweze kuepuka. Nachoamini ni kwamba msimu unaokuja utakuwa msimu wa balaa, utakuwa msimu mwanangu, kuna ule Okwa bwana. Okwa.
Okwa Toto Tundu
Acha. Ai. Mwanangu, kama leo tu ndo vile kwa zile dakika tuseme kama dakika 40 hivi au 30 na kitu alizocheza, kwa kweli da, nawaombea wachezaji, ametutendea haki na nafikiri ni wachezaji wote wametutendea haki, na imani kwamba kocha akitengeneza kikosi chake tutakuwa na kikosi bora zaidi na tutafanya vizuri, na Mwenyezi Mungu atatubariki.
amewatendea haki wana Simba.
Msimu wetu tumeuanza vizuri kwa furaha na naamini msimu utakuwa vizuri sana.
Kuelekea tarehe 13, kwa unavyokitazama kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi, unaona mkienda kulirejesha lile taji la ngao ya jamii mahala pake? Tunafahamu hivi sasa Young Africans ndiye ambaye analitetea lile taji. Kikosi ambacho mnacho Simba kulinganisha na kikosi ambacho umekitazama kunako siku ya wananchi kwa upande wa Young Africans akiwa ni mtani wako, unaona Simba ikienda kufurukuta safari hii?
Kwanza mimi nachotaka kusema ni kwamba si tulipata maumivu msimu uliopita, alafu tukaangalia wapi tumeteleza na wapi tumeanguka.
Tukafanya usajili wa mkakati ambao ni usajili bora zaidi ambao kuwahi kufanyika, usajili wa mapesa mengi. Sisi tumevunja mikataba, tumechukua wachezaji ambao wanahitajika kwenye timu zao, tumechukua mchezaji ambaye atacheza kombe la dunia, yuko kwenye timu ya taifa ya Ghana. Ni wachezaji ambao ni bora. Sasa kwa usajili huu uliofanyika tarehe 13, nafikiri wana Simba tu waje uwanjani na waje wakae, watafute kila mtu awe na popcorn yake siku hiyo, anatafuna popcorn, anarusha moja moja mpaka dakika 90 zinaisha. Na nafikiri ule wingi wa vile punje za popcorn zitakuwa magoli yetu uwanjani. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia wana Simba, kwanza tutapata burudani ya kutosha, na kwa kikosi hiki kilichosajiliwa tarehe 13, siangalii wao siku ya mwananchi walifanya kitu gani. Nachoangalia ni kwamba ni mateso gani tunaenda kuwapa wao na ni jinsi gani watateseka na kuumia, kwa sababu sisi hatutakubali tena kupoteza ngao ya jamii kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo safari hii tumejipanga na tumeamua na naamini na kwa dua nazomomba Mwenyezi Mungu kwamba tutashinda mechi tarehe 13 na tutauanza msimu wetu vizuri sana.
Yes, kuelekea msimu unaoenda kuanza, nyota gani sasa ni wa kutumainia mpaka hivi sasa kwa ulivyokitazama kikosi chako?
Kwanza nimeangalia dakika 45 za mwanzo. Nimeangalia wachezaji wote wanapambana na wanacheza vizuri, na kama unavyojua kipindi hiki ndio kipindi cha kupambana ili uweze kupata namba na uweze kupata imani ya mwalimu. Kwa hiyo kwa dheni nilivyoona leo wachezaji wote wamepambana na wamecheza vizuri. Kipindi cha pili zile sabu zimefanyika, wameingia wengine, nimeona na wao wanapambana wote, wanataka nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ninachokiona mimi kwamba wachezaji wote watakaopata nafasi watawika, watawika na watawika na watawika. Mwanangu, kuna ule mzungu, tuna Ronaldo wetu bwana. Sijakwambia eh? Ulimwona Ronaldo namba 9.
Ronaldo yupi huyo?
Hakupata pasi, alipata kama touch kadhaa hivi, lakini yule ni mtu wa mpira, anaujua mpira. Subirieni, tunaambia tarehe 13 tukutane tena kwa Mkapa, muone hatutarudia makosa yale ambayo yalipita.
Huyo Ronaldo wenu ni Ronaldo yupi huyo?
Hujamwona Ronaldo amecheza namba 9 pale, amechukua nafasi ya Bibu Kiombo? Wewe hujamwona? Tuna mzungu, tuna mzungu wetu.
Dedan.
Ha.
Wana Simba na mzungu wao wanamuita Ronaldo. Naam. Naona akienda kuvivaa vizuri kabisa viatu vya Terminator Meddie Kagere na mastriker ambao wamemaliza muda wao ndani ya Simba.
Mwanangu yule kwa taarifa nilizonazo, yani za chini chini nilizozipata, mpira mmoja unapoenda golini magoli haya. Yaani ule mpira mmoja unaingia, anatokea magoli mawili. Yaani ni mtu hatari. Mimi nakwambia.
Bwana, wenye Simba wana raha na hizi ndizo raha walizonazo. Nakwambia huyo Ronaldo wao mpira huu mmoja magoli mawili wavune. Naomba uniitie wana Simba kunako tarehe 13 waondoe mashaka kwa namna ambavyo umekitazama hiki kikosi.
Kwanza wanasimba hawana mashaka yoyote, ndio maana leo umeona uwanja umejaa. Wanasimba wana imani na kikosi chao, wana imani na timu yao, wana imani na viongozi wao, wana imani na benchi la ufundi, wanajua nini majukumu yao, wanajua majukumu ya shabiki ni kwenda kuisapoti timu yake. Shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Yaani mimi ninachowaambia tu tutimize majukumu yetu, na tarehe 13 kama kawaida sisi tutakuwa robo tatu yao, wao watakuwa robo. Japo mechi ni ya wao ndo mechi ni ya kwao, japo ngao ya jamii lakini ni ya kwao wao, lakini wao watakuwa robo ya uwanja, sisi tutakuwa robo tatu.
Na taji linarudi
We, msimu huu hatubakizi kitu
msimu huu, hawabakizi kitu. Hao ndio Simba na Agnes Daniel AGGY Simba anamaliza namna hiyo kupitia Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ulikuwa nami Super Diego tukiwa na shabiki makini na yakinifu kabisa akiwa na uzi wake maridadi kabisa.
kabisa kabisa mwanangu.
Hii ni zambarau, blue, udhurungi.
Kwanza kupitia Ayoma nataka niseme kitu kimoja.
Ndio.
Kupitia Ayoma, kupitia chaneli yetu bora kabisa Ayoma TV.
Ndio.
Ayoma TV imeanza muda mfupi, lakini ni online channel ambayo inafanya kazi kubwa sana. Ina vijana machachari wanapambana, wanapiga kazi ndani na nje ya nchi. Kwanza nachotaka kuambia wana Simba na Watanzania wote kwamba tuifuatilie Ayoma TV. Nenda YouTube pale, subscribe Ayoma TV utaipata, utapata habari zote za Ayoma. Ayoma wako vizuri na wako moto sana, na taarifa zao hazina mbambamba, wanasema taarifa zao zimenyooka kabisa na wako vizuri, wana vijana wanaopambana. Nachotaka kusema huu uzi, mimi jana bwana nilikuwa kwenye mizunguko na Ahmed Ally tukiendelea kuhamasisha mashabiki wenzetu waendelee kukata tiketi.
Ndio. Ndio.
Lakini kijana Fred Vunjabei, Mtanzania, kijana anayepambana kwa kweli, akaona kuna umuhimu wa huyu dada anaipambania timu yetu, na akaona kitu gani nafanya kupitia Simba, akaona kwa nini huyu binti tunamwacha hivi hivi. Kwa kweli namshukuru Fred Vunjabei, amenipa jezi mbili, nimepata jezi hii hapa na nyingine ya rangi nyeupe. Namshukuru sana, ni zawadi amenipa. Kwa kweli namshukuru sana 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 sana. Nachotaka kumwambia ni kwamba sisi wana Simba tunafurahia kazi anayofanya ni kubwa, na sio Barbara, uzi umetulia, uzi uko mahali pake. Kwa kweli sisi wana Simba tumeufurahia uzi. Nafikiri hakuna mtu yoyote ambaye hajaufurahia huu uzi. Na huu uzi nafikiri utakuwa ni uzi ambao ni bora katika vilabu vyote Afrika. Simba ndo ametoa uzi bora ambao hujawahi kutokea. Kwa hiyo mimi nampongeza Vunjabei na nawaambia kwamba aendelee kupambana, aendelee kupiga kazi. Yeye ni kijana anatuletea vitu ambavyo sisi tunavipenda na tunavifurahia. Na huu msimu mzima nafikiri vitakuja vitu vingi zaidi, na wana Simba wataendelea kufurahi na wataendelea kununua vitu vyote ambavyo tunavihitaji vya Simba yetu. Kwa hiyo uzi ni mkali sana. Kama unavyoona huu uzi mwanangu, ukiugusa tu hivi kwanza wewe inabidi ukitaka kugusa huu uzi umejisanitize.
Mpaka upate sanitizer bwana. Uzi wa Simba una masharti, na hizi ni kwa nyuzi zote za Simba au huu wa blue?
Mwanangu, sio huu uzi zote mwanangu, zote zimekaa zimetulia. Yaani ukitaka kugusa hakikisha mikono yako kwanza ni misafi au una bakteria wote.
Safi kabisa.
Yaani hakikisha mikono umenawa kwa sabuni na maji tiririka ndio unagusa jezi ya Simba na umesanitize kabisa. Hii jezi ni hatari, ni jezi ambayo haijawahi kutokea. Nafikiri misimu yote hatujawahi kutoa jezi kama hizi. Jezi zimetulia na jezi ni kali. Mimi nataka kuambia wana Simba, mzigo uliokuja unamwagika sokoni Jumatano, kutakuwa na mzigo mkubwa sana. Niliwaona hayo majana mlikuwepo pale kwa Vunjabei, mlikuwa mnahoji watu, mliona ile nyomi ya watu, lakini kuna baadhi pia watu pale pale na ile nyomi lakini hawakuweza kupata jezi. Lakini Jumatano tunawaambia kwamba jezi inapatikana pia kupitia mimi AGGY Simba, unapata jezi yako kali sana, jezi ambayo imetulia. Na mwana Simba tunakuja hapa tarehe 13, wana Simba wote tumevaa jezi yetu kutoka GSM na jezi yetu kutoka unajua sisi ni mashabiki wa bilioni 26. Sijakwambia hicho kitu alafu umesahau. Mashabiki wa bilioni, kuna kitu kinaitwa MBet.
26. Naam.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa unavaa uzi wako wa MBet, unavaa uzi wako uliotulia, uzi wako msimu mpya. Tunakutana tarehe 13 hapa. Tunafanya yetu, tunarudi na burudani, tunamfunga huyu ndugu yetu, sitaki kumtaja sana maana nikimtaja sana anavimba kichwa yule. Tutamfunga magoli mengi hapa kwa Mkapa na tutamuonesha kwamba msimu huu tumejipanga na tumesajili kweli na tunataka ubingwa, tunataka ubingwa wa Mapinduzi tunautaka. Japokuwa Mapinduzi bana ukichukua chukua ile na yenyewe sometimes inaletaga mambo fulani. Okay, Mapinduzi FA, ubingwa wa ligi, na tunataka tufike hatua ya nusu finali au ikiwezekana mpaka finali kwenye kombe la klabu bingwa Afrika.
Naam, namna hiyo. Bibia hapa Agnes Simba, AGGY Simba, Aggy Baby anamaliza namna hiyo. Uzi mpya wa Simba kwa rangi zote ama jezi zote tatu, ya nyumbani, ugenini, pamoja na ile jezi nambari 3 zinapatikana kwenye maduka yote ya Fred Vunjabei, alikadhalika kwa dada yetu hapa AGGY Simba. Unaweza kupata uzi huu kupitia kurasa zake pendwa kabisa za Instagram na mawasiliano yake pale. Unaweza ukapata uzi na unakufikia kokote pale uliko. Kuna kitu unaweza ukawahakikishia?
Kikubwa ninachotaka kuhakikisha ni kwamba wawe na uhakika kwamba wanapata jezi, na najua kwamba kila mwana Simba sasa hivi anataka kupendeza na jezi yake ni 35,000, apate jezi. Tarehe 13 tukutane tena hapa hapa tukiwa tumependeza na tuje tuifurahie timu yetu na kuisupport timu yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yes, sikukuu ya wanasimba tumeimaliza hivyo, na ndivyo wanasimba ambavyo wanaisherehekea siku yao wakiwa wamemaliza tamasha lao la Simba Day. Ulikuwa nasi Ayoma TV Super Diego kwa mara nyingine tena. Naam, shukrani sana Jaffa Mipango, alikadhalika Bruno Kalolela nyuma ya kamera mkisimamia matangazo yake akiwa anaruka moja kwa moja kuwafikia Watanzania wapenda michezo na wote wanaotufuatilia duniani kote. Shukrani sana.